Ehe, mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandaoni, ambao amekuwa akitumia muda wao mwingi sana kuingia mtandaoni kuangalia nini na nini kimejitokeza, lakini pia ni nani na nani wamefanya nini. Pia nadhani watu kama wale wanapokuwa wanakosa nafasi ya kuingia mitandaoni hata dakika 30 ama lisali moja, basi wanakuwa wanaumia sana, kwa sababu Bongo ukikosa mtandaoni muda wa dakika 30 unaweza kukuta tayari Instagram imehamisha topic nzima. Labda kama ulikuwa umeacha Instagram ina jambo fulani hivi ambalo lilikuwa linaendelea na lilikuwa ni jambo kubwa zaidi ambalo lilikuwa linafuatiliwa, basi utakuta Instagram tayari imeshahama. Topic imekuwa ni nyingine. Kinachojadiliwa ndo kitu ambacho sasa hakiongelekagi, kwa sababu Bongo bwana, mtu akifanya kitu kidogo tutakuta tayari topic imeshahama, na unaweza kukuta sio kitu cha muhimu kivile, lakini kwa sababu ni entertainment watu wana discuss tu, yani watu wanaweka mambo hadharani, na utakuta tayari uchambuzi unakuwa ni mkubwa. Peji za udaku nyingi zinazungumzia jambo hilo, na kila ambaye anakuwa amepata nafasi ya kuweza kulizungumzia basi anakuwa analizungumzia sana kuliko vile ambavyo labda mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unafikiria. Kwa mfano, siku ya jana Harmonize yeye ameamua kutengeneza live band. Nadhani pia kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa Konde Gang wanaweza kuwa wanafahamu, lakini wale ambao wamekuwa sio wafuatiliaji sana inaweza pia isiwe na mashiko, kwa sababu ni kitu ambacho bado hakijakuwa na nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vimekuwa vikifuatiliwa. Sasa jana usiku ilikuwa ni majira kama ya saa, mimi nimekuja nikaiona majira saa 5 hivi za usiku sana. Yaani muda kwa kifupi ni kama ulikuwa umeshayoyoma, tunaanza kuitafuta siku nyingine ya Jumatatu ambayo ndio usiku ya leo. Sasa Harmonize binafsi nadhani walikuwa kwenye rehearsal, kwa sababu pia yeye mwenyewe ameandika Harmonize rehearsal, Harmonize rehearsal. Ukienda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube utakuta ameandika hivyo, ni Harmonize rehearsal. Harmonize pamoja na kundi lake ambao wote naweza ningesema ni wanafamilia ya Konde Gang, walikuwa wao wana rehearsal, wanaimba. Ilikuwa ni live band hivi, na tunatambua kwamba sasa hivi Harmonize anaianzisha tour ya In the Club ambapo atakuwa ni yeye pamoja na mashabiki zake, lakini naweza nikasema familia nzima Konde Gang ni lazima watakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamsupport na wanafanya kile ambacho wameshakiandaa wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinaenda sokoni, yani wanapeleka mambo sokoni. Sasa Harmonize binafsi ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kufanya hiyo rehearsal. Sasa kwenye kile ambacho kilikuwa kinaimbwa ndio kitu ambacho kimeweza kuleta kidogo purukushani, kwa sababu watu mnafahamu ya kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano na Sarah, na mpaka sasa hivi tunavyoongea pia mahusiano yao na Sarah bado hayajaachika, yani hawajaachana kwa 100%, like wamepeana taraka, tukajua mitandaoni. Wazee wa umbea wakaanza kuzipeperusha kidogo zikaenda mitandaoni ili watu waweze kujua nini na nini, sababu gani ambayo imewafanya waachane, bado hivyo vyote hatujifahamu. Kwa hiyo ni mambo ambayo mimi nayaitaga mambo ya sirini. Sasa kuna sikia ndo hapa katikati, kama mlisikia watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize pamoja na Frida, by the way hatumfahamu kama Frida, tunamfahamu kama Kajala. Walikuwa wanasema walikuwa kwenye mahusiano, walikuwa kwenye mambo ambayo walikuwa na date kipindi cha nyuma. Then kuna baadhi ya watu wakawa wameenda mitandaoni pia kuweza kuliyazungumzia haya kwa undani zaidi, especially mrembo wetu huyo akasema kwamba yeye na Harmonize hawako kwenye mahusiano. Mwanaume gani ambaye ukiwa naye kwenye mahusiano unaweza ukamshtaki? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yaliwahi kujitokeza kipindi cha nyuma akapelekana mpaka kwenye vituo vya polisi, kwa mujibu wa kile ambacho alikuwa anakizungumza. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakawa wanatuambia HAS_BILLION, hebu achana na hayo mambo, achana nayo. Ningesema kwa nini? Akasema hayo ni mambo ya social media platforms. Lakini leo yale mambo ya social media platforms ni kama yanakuja kuleta userious fulani hivi mara baada ya Harmonize kuweza kuanza kuyaweka hewani, kwa sababu kwanza hakuna ambaye alitegemea kwamba inaweza ikawa ni Purukushani hivi zikaanza zikawa kama serious hivi, yani mambo yakaanza kama kujipa na userious 100% kwa sababu watu tulikuwa tumeshaanza kusahau. Nakumbuka mimi binafsi nilikuwa nishaanza kusahau masuala ya Harmonize eti na Kajala, wapi, nilikuwa nishaanza kusahau kabisa. Lakini leo tunakuja tunaona Harmonize anaachia live band ambayo kwenye hiyo live band alikuwa anaanza kuzungumzia yale ambayo alikuwa anatokea ama ambayo walikuwa anayazungumzia wao huko nyuma. Anakuambia kwamba kuna mwanamke ambaye kama unamjua naomba umtaje. Yani huyu mtu kama unamjua we naomba umtaje tu. Ni mtu ambaye alikuwa na ukaribu na kina Wema Sepetu, Ni mtu ambaye anapendelea maisha ya gym hivi, naomba umtaje. Ni mtu ambaye pia ukiachana na masuala ya gym, ni kama vile umri wake kwa upande wa Harmonize hasumbuki nao, yani umri umekuwa ni namba hivi. Unaweza ukampata hata mtu mzima, maisha mengine pia kaendelea, hata kama amekuzidi sana unaweza ukaendelea pia, maisha yakawa yanaendelea. Lakini pia ni kama miongoni mwa watu ambao wakawa wanazungumzia iwapo kama wewe umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakihangaika na baadhi ya mambo mengine, ukakutana na mtu ambaye wakati kwenye mihangaiko yako ni mkubwa, mkapendana. Jamani, mapenzi anaga umri bwana. Yaani walikuwaga kina Dogo Janja na kina Irene Uwoya, wewe unashindwaje? Lakini pia akana tupa pia fununu like Sarah pamoja na yeye vipi tena, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatuambia kwamba Sarah pia ni mkubwa by age. Yaani ni mwanamke ambaye kilomita zimesoma in Aristotle voice. Aristotle anakuambia kilomita zimesoma. So akawa anatuambia hivyo na mimi nikasema okay, so Harmonize anapokuwa anatuimbia nyimbo kama hii kwenye live bands inaashiria kwamba naye pia kilomita huwaga haziangalii sana. Kama kimpenda mwanamke anaingia mazima mazima na maisha mengine pia anakuwa anaendelea. So ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevipokea, nimeviona. Ilikuwa ni majira ya jana usiku, nikasema sina budi kuweza kuvipeleka wana HAS_BILLION ambao wamekuwa pia ni wafuatiliaji wazuri wa HBTV. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kama umepata nafasi ya kusikiliza na kuitazama hii live band, ni kama vile watu wengi wameipenda. Yaani wale ambao wamesikiliza kwa undani zaidi ni kama vile wameipenda, kwa sababu ilikuwa na mambo fulani hivi ya kindani ndani ambayo mtu ukisikiliza kwa uzuri zaidi unaweza kuona kabisa like yeah, Harmonize amekuwa ni fight sana huyu jamaa, yani ana fight pale anapoweza kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake, lakini pale inaposhindikana inakuwa ni kama vile iko nje ya uwezo wake. Lakini kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni fighter, anang'ang'ania maendeleo mpaka seme like yeah, na lazima nitimize ndoto ambazo mimi nazihitaji, na imekuwa ni moja kati ya vita ambavyo vimekuwa vikimsogeza kwa namna moja ama nyingine. Na mimi kazi yangu of course nitakuwa nahakikisha tu kwamba hakuna story ambayo inakupita, na nahakikisha kwamba unakuwa ni sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazipata zile habari kubwa zaidi ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa hiyo hiyo ndo story kubwa. Harmonize amemwimbia Kajala, anaonyesha kwamba yeye umri kwake ni namba tu. Wapo kama Kajala kikubali, basi majeshi yote ya Konde Gang yanahamia upande ule. Wale ambao walikuwa wanategemea kwamba anaweza karudiana ama karudisha majeshi kwa upande wa Sarah, tutegemee pia nobody who knows that. Lakini kubwa zaidi ni kwamba amedudokezea ni kwa namna gani kwa sasa hivi alivyoweza kuyapeleka majeshi yake yote upande huo wa pili. Labda niambie pia kwa njia ya comment, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, na hizi ni 24/7. By the way, nawapenda sana wana HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.